Na moja kwa moja niko na mgombea kutoka College ya Social Science, atajitambulisha kwa jina la Gibson George ambaye ni mgombea kutoka College ya Social Science kama nilivyosema. Bwana Gibson, unaweza kutueleza kwamba sera zako hasa kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu uchaguzi wa 2014, utatuambia kwamba unataka kufanya nini ambacho ni tofauti na DARUSO walichokifanya?
Ya, kitu ambacho nataka nikiseme ni kwamba nimekuja na sera ambazo zinagusa kila nyanja. Laiti kama ningepata muda wa kuongea wakati tuna launch campaign, hakika ningeongea mambo mengi sana kwa sababu nitagusa kila sekta. Nitagusa kuanzia sekta ya afya, usafiri, makazi na malazi, lakini pia nitagusa swala la fedha ya kujikimu ya wanafunzi bila kusahau freedom of speech. Nitahakikisha kwamba wanafunzi wa chuo kikuu wanakuwa treated kama kweli wanafunzi wa chuo kikuu, wanaongea kile ambacho wanajisikia kuongea. Mambo ya kuwa wanaweka rais mamluki ambaye anakaa kwa ajili ya utawala sasa yamekwisha. Tunamtaka rais ambaye ana connection na watu, atakayechukua mambo ya watu na kuyapeleka utawala, atakayekuwa daraja kati ya watu, wanafunzi wa chuo kikuu na utawala. Ninachotaka kufanya ni kitu kimoja. Nitahakikisha kwamba ninakuwa na connection kama mkuki wa mwindaji hodari ambao utamfikia mnyama aliyenona kokote pale alipo, which means nitakuwa na connection ya moja kwa moja na wanafunzi kule waliko. Sauti yangu imekwama kidogo, nafikiri kwa hayo umenisoma na umenielewa kitu ambacho ndio kufanya.
Swali la mwisho kabla sijamaliza ni kwamba unadhani kuna changamoto gani ambazo uliziona katika uongozi uliopita ambao wewe unaweza kubadilisha?
Ndio. Changamoto zilizopo ni kwamba DARUSO imekuwa imekosa meno kwa muda mrefu. Tumekuwa tunapata viongozi wapya kila wakati kwa sababu watu wanakuwa wanataka viongozi wapya, lakini sasa kitu kinachotokea, viongozi wapya wanapokuja wanayakuta mambo hawaelewi. Yaani wanakuja wamepania, lakini connections zinakosa baadaye baada ya kuingia DARUSO. Yaani unaweza kutoka huko watu umepania, lakini ukiingia DARUSO hauelewi kinachoendelea. Lakini mimi nilikuwepo hapa, ninajua kona iko wapi ya kwenda kusolve solution yoyote, ninajua kila sehemu ya kwenda, mipenyo yote iko wapi. There is no way watanizima kusema ukweli, kusimamia haki, kwa sababu ninayajua yanayoendelea. Viongozi wapya wanakuwa wakiingia ni wazuri, lakini wanapofika hawajui waanzie wapi. Mimi ninajua pa kuanzia na najua pa kwenda. Kwa hiyo hiyo ni advantage.
Okay, kwa kumalizia basi ni vyema ukaomba kura kwa wapiga kura wako ambao wanaweza kukuona.
Ya, niseme kwamba ninaomba kura kwa wapiga kura wangu siku ya Jumatatu. Tutaomba kura bila kuchoka mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunashinda ushindi, na sio ushindi tu, ushindi wa kishindo. Tuheshimiane, tufike pahala tuheshimiane.
Hilo nashukuru sana.